Najua mimi nawashangaa sana wale watu ambao wanazungumza vibaya kuhusu striker matata anaitwa Viktor Gyökeres, striker wa timu ya Arsenal. Kuna watu wanazungumza vibaya sana kumuhusu, wanasema kwa namna fulani eti kijana ni flop. Viktor Gyökeres is not a flop bana. Ule ni striker wa dunia. One of the best strikers in the world right now unavyozungumza Viktor Gyökeres. Ndio kafunga bao tatu nadhani kwenye Premier League, kumbuka pia kwenye Champions League pia amepiga bao. Tulicheza dhidi ya Atletico Madrid, timu ambayo defensively pia wanakuwa wazuri sana, but he managed to score two goals manze. Huyu ni striker hatari sana. Unajua kama unazungumza kwamba Viktor Gyökeres ndio hajakuwa akifunga bao venye labda watu wengi walikuwa wanatarajia. Kumbuka pale kwenye ligi ya EPL timu nyingi venye zinacheza na Arsenal, yani ukicheza na Arsenal wanacheza low block. Watu wanaamua kuweka bus, watu wanaweka bus, wanaweka bus. So kidogo ni trick. Alafu pia ukiona Viktor Gyökeres yeye wale ma center back wawili lazima anawasumbua kwa style fulani. Unapata anamakiwa na ma center back wawili, na pia run zake ni nzuri sana by the way, zina open labda defense ya timu zingine kwa namna fulani. Ni mchezaji ambaye kulingana na statistics ambazo nilikuwa na cheki wanasema is the striker mwenye amefanya sprints nyingi sana pale kwenye ligi ya EPL. Yani work rate yake iko juu sana. Ndio kidogo sometimes bao zinamkataa, lakini work rate yake katika timu ya Arsenal mazee iko juu sana. Nilikuwa na cheki Bukayo Saka akisema kijana ameadapt vizuri na kwa namna fulani wanazidi kutafuta mbinu jinsi ambavyo watakuwa wanamsaidia mchezaji Viktor Gyökeres kuweza kufunga mabao. Let me tell you guys, huyu kijana ni mambo mbaya. Alafu jua nyinyi mkiendelea kutuwekea defense, watu kucheza low block, tuna unlock low block kwa kutumia set piece na mtashangaa sana. Hii season watu wangu.